Kwa nini tusiangalie njia, madam tuko katika broad based, tuangalie mambo ya SHA iendelee katika maeneo yetu, watu waweze kupata matibabu. Tulikosa lipi kusema ya kwa je, tukiweza kuungana tuangalie mambo ya kazi kwa vijana wetu, vyama vyetu tofauti tunafanya kazi pamoja, tuangalie ni jinsi gani tunaweza kuendeleza na kuleta rasilimali katika maeneo yetu. Kaunti zetu za pwani zitaweza kufaidi namna gani? Kuna lipi lile ambalo kwamba tumeweza kukosa tukasema tuweze kuungana katika wakati huu tupigane na vile vita ambavyo kwamba ni vya ukabila, kila siku watu kusutana? Tumekosa lipi kuweza kusema ya kwa sisi kama wapwani miaka yote tumekuwa tukinyimwa hata vitambulisho? Ni lipi ambalo kwamba linatuzuia sisi kama wanasiasa tuseme tuungane, tuangalie sasa hivi serikali imetoa haya mambo ya kwa huyu ambaye kwamba ni kabila hii, huyu ni wa dini hii, kitambulisho chake kitakuwa ni tofauti. Ni lipi litukosanisha sisi? Uwe ni ODM, uwe ni UDA, tuweze kuangalia watu wetu wapate yale ambayo kwamba yanayopatikana. Lakini angalieni sasa hivi kila mmoja ukitoka tu kidogo namna hii asimamaye ategwe. Na Waswahili wana msemo, wanasema likikuvukisha usiliite gogo. Hivi sasa hivi kuvuka hatujavuka uzuri, tayari tunaanza kuitana magogo, fitina kila aina. Na mimi nawaambia kuna lipi ambalo kwamba limetuzuia sisi? Sisi tunakaa katika pwani, kama wapwani tunajua wazi ya kuwa dau boti likiwa linaingia katika maji, mvuvi hana wasiwasi wowote. Wasiwasi wake zaidi ni yale maji ya nje yasiingie ndani ya kile kidau. Na vita vyetu vinatusababisha sisi sasa hivi maji ya nje yanaingia ndani. Unaweza kudhania ufuo uko karibu, lakini kuna wengi waliozama njiani wakiwa wao wanajihisi ya kuwa wao ni waogeleaji bora. Kuna lipi linatupinga sisi kuweza kushikana na kusema ajenda ya rais wa Kenya ni hii, tunakubaliana nao sote? Tumefika hadhi sasa hivi tunamwacha rais anapigana hivi vita. Waswahili wanasema ya kwa kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Wale ambao kwamba wanafaa kukiuza kile kizuri, sisi tunakaa wenyewe kwa wenyewe tunapigiana matope. Wasia wangu ni tuweze kushikana, na wasia wangu tuweze kumsaidia rais. We have reached a point where we are allowing now the president to be able to sell the goodness of this country where his lieutenants are busy fighting each other. And in the process of that, the devil has a way to be able to get in. Sisi tuombe Mungu leo ile imani ambayo kwamba iliweza kumfikisha William Samoei Ruto akawa rais wa Kenya, imani irejee tena na ifufuke tena. Awachane na hawa ambao kwamba ni nguruwe, asijifikishe katika hali ya kushindana na nguruwe, kupigana na wao. Nguruwe anapenda tope, huona raha wakati watu wanaingia katika hali ile. Don't ever ever allow ourselves to reach to those levels.